Guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na siku ya leo tutaweza kujionea mishono ya heshima, mishono ya stara mizuri kabisa zikiwa na fashion au styling mbalimbali. Twende pamoja tukaangalia video yetu mwanzo hadi mwisho, usiscroll video hii, tubaki hapa pamoja mwana fashion ili tuweze kujionea mishono hii mizuri kabisa ambayo ina trend kwa sasa hivi. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na kupendwa na watu wengi kila siku. Kwa hiyo tuende pamoja tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia unaweza kwa comment hapo chini kuniambia chochote, kwa sababu napokea maoni na ushauri. Unaweza kuniambia chochote kuhusiana na TZ Fashion, unataka kitu gani, tuongeze kipi, tupunguze kitu gani, ili TZ Fashion tuweze kuwa na mambo mazuri, kwa sababu hatupoi wala hatuboi. Tunakuwekea mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo watu wanaipenda sana, ambayo tunakuwekea hapa. Kwa hiyo mishono hii yote ilienda na comment zenu, lakini pia tunapokea maoni na ushauri. Unaweza ukacomment hapo chini unataka TZ Fashion tukuwekee kitu gani, basi sisi moja kwa moja tutakuwekea hicho kitu ambacho utakachokuwa unakitaka. Lakini pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea TZ Fashion na jinsi gani ya kuweza kudesign mishono aina mbalimbali, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kujifunza mishono hii kwa pamoja. Sasa nataka tuende moja kwa moja kuangalia mishono hii mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na kuweza kupata bahati ya kuweza kuidesign hapa hapa ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo tuende pamoja. Huwa natoa program ya kufundisha watu jinsi ya kudesign, lakini pia kuachilia mbali na kudesign, jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo zako pale unapokuwa unavaa. Kwa hiyo tuende pamoja tuangalie mishono yetu mizuri kabisa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na tukianzia na mishono yetu, kuna mishono ya kuchanganyia rangi na tutaiona hapo kwa pamoja. Mshono kama huo hapo, tunaona kuna vitambaa viwili hapo vimechanganywa, kushoto na kulia, mikono mirefu. Hiyo moja kwa moja tunaita gubeli, ni nzuri na muonekano, lakini hapo tunaona design imezidi kuwa nzuri sana. Mfuko wa jeans ndio huo tunauona hapo na muonekano mzuri sana kuvutia. Hapa tunaona kilemba ambacho kina plain color dress, lakini mikono yake ina urembo wa kilemba. Kwa hiyo urembo wa kitenge, tuseme hapo ndio utakuwa unaelewa vizuri. Kwa una urembo wa kitenge na ina muonekano mzuri. Kwa hiyo kama we ni designer, please penda sana kuwa unajua kudesign mishono, yani kuwa mbunifu wa mavazi. Pendelea sana kusumbua kichwa chako kuweza kutoa nguo iliyo bora. Na hapa TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kukuletea wewe mishono ya kisasa na mizuri. Tukienda katika mshono huo hapo, hapo kuna mchanganyiko wa vitambaa vitatu pamoja na lesi. Tukiangalia kuna white, kuna black pamoja na green au manjano. Ina muonekano mzuri na wa kuvutia sana. Kwa hiyo unaweza ukachanganya au ukachanganya draft ili tu kupata muonekano mzuri wa kupendeza sana. Tukienda katika vazi jingine ni hilo hapo ambalo tunaliona ni zuri sana. Tumeweza kuweka mifuko ili kuleta muonekano mzuri wa vazi hilo. Lakini pia unaweza kuweka kitambaa ambacho kina dot dot kama hivyo tunavyoona hapo. Kitambaa kinakuwa kina dot dot kama hivyo, lakini pia unaweza kuchanganya na kitambaa kingine cha kawaida. Nimekuwekea aina mbili za mishono ili uweze kupata muonekano wa vazi ambalo tunakuwa tunalizungumzia hapa. Tukienda katika mavazi mengine ni hayo hapo, ni mazuri kusema kweli, wallahi ni mazuri sana na mvuto. Na hapa tunaona vitambaa jinsi vilivyoweza kuchanganywa na kitambaa chingine plaining na kuwa na muonekano mzuri. Kama hapa tunaona ni kitambaa kimoja, lakini vimeweza kukatwa vipande vitatu ili tu kuleta mvuto. Hapa tunaona marinda ya kuvuta lakini ni ya nje kama hivyo, ambayo huku juu kwanza wanaweka overlock, halafu wanakuja kushonea na kitambaa, then chini wanaweka, unaweza ukaweka overlock pia ili kuleta muonekano mzuri katika dress yako, ili kuleta tu Ubunifu wa kufanya kazi yako iwe nzuri. Hapa nazungumzia kwa wale ma designers ambao wana design mishono. Kwa hiyo mishono ndio kama hii ambayo tuko hapa tunaonyesha pamoja. Tunaendelea na safari yetu ya kuonyesha mishono ya kisasa ambayo inapendeza sana. Kuna hiyo hapo nyingine ambayo inakuwa ina kitambaa cha kuwakawaka kama hivyo. Zote hizi ni mishono ya Kiafrika jamani. Mishono ambayo tunaweka hapa ni mishono ya Kiafrika, ni vile tu ubunifu unakuwa wa hali ya juu sana ili tusiweze kuleta kazi mbovu. Kwa hiyo tunaleta kazi ambayo inaweza ikakuvutia na kazi ambayo inaweza ukaipenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo. Kuna magauni marefu tunaweka hapa ya heshima na stara, lakini pia kuna magauni mafupi tunakuwekea hapa. Wewe unachotakiwa tu kukifanya ni kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na video zetu, lakini pia unaweza uka comment na uka like vikopakopa vingi vimoto. Najua moja kwa moja kabisa mishono ambayo nimeiweka hapa imeweza kukufurahisha au imeweza kukuvutia. Kwa hiyo hii ndio aina ya mishono ambayo tumeweza kukuletea siku ya leo. Natumaini video hii imeweza kukufurahisha, umeweza kujifunza aina mbalimbali ya kuweza kudesign, lakini pia umeweza kujifunza jinsi ya kuona mishono mizuri. Unaweza ukapata ubunifu wa kuweza kujua namna gani ya kuweza kudesign nguo, lakini pia unaweza kuchanganyia kama hivyo. Tunaona plain pamoja na asili ya Kitanzania ambayo ni kitenge, tunaweka hapo, tunaona kabisa hapo. Kwa hiyo unaweza ukadesign ukivaa na fabric zako nzuri na unapendeza sana, kwa sababu tunaweka mishono ya kila aina, mishono yote tunaweka hapo, kuanzia kapo, mishono ya watoto. Yaani sisi hatuchagui, hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka tu mishono mizuri ambayo utaweza kufurahia na kuenjoy. Kitaka mishono ya wedding tunakuwekea hapo, kitaka mishono ya abaya, mishono ya fashion mbalimbali, unaweza ukaandika comment yako hapo chini ili na sisi tujue kabisa tuna deal na watu wanataka mishono aina gani, ili uweze kupata mishono mizuri ya kisasa, kwa sababu najua mpaka uko na sisi inamaanisha kwamba unahitaji kupata mishono mizuri. Kwa hiyo nimeweza kukuwekea aina hii ya mishono mizuri ya kistaarabu ili uweze kuenjoy, kufurahia katika video zetu. Kwa hiyo nahitaji comment hapo chini uniambie mishono hii umeionaje, na pia unaweza uka comment chochote kuniambia unataka aina gani za mishono ili niweze kukuletea. Nitakuwa mtovu wa shukrani kama sitatoa asante sana kwa wote ambao wananisupport. Asanteni sana kwa watu ambao wana subscribe na kulike na kucomment video zangu. Asanteni sana na Mungu abariki. Nina mambo mazuri sana juu yenu, nina vitu vizuri sana nahitaji kuwafanyia. Kwa hiyo tuendeleeni kuwa wavumilivu, tuendeleeni kufuatilia TZ Fashion. Kuna surprise inakuja kwa moto sana. Yaani kuna vitu vinakuja ni konki. Tunajua kama sisi hatuboi hatupoi, tunaweka tu mishono mizuri. Kwa hiyo TZ Fashion tutakuja na kitu kizuri sana ili tu wapendwa wetu nyie muweze kuenjoy katika video zetu. Hivyo basi mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema na tuendelee kufuatilia TZ Fashion, maana kila siku uploading za mishono mizuri zinatoka hapa. Niwatakie siku njema, bye.